Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Harakati za Kitaa. Ni mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Hii ni Vijana Power TV. Leo tulikuwa tuna challenge yetu moja hivi, tuseme tuna swali moja kabambe sana linahusiana hivi. Je, sisi wanawake tungekuwa kama samaki, wanaume wangetumia chambo gani kutuvua sisi? Msikae mbali na runinga yenu na msikae mbali na channel yenu pendwa kabisa. Msisahau pia kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Ciao.
Vijana Power.
Hey bro, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Leo nina swali fulani hivi amazing. Kwa mfano sisi wanawake tungekuwa yani ndo samaki wa kuvuliwa. Oh, nafikiri chambo ingekuwa ni nini mpaka kutuvua sisi?
Chambo pesa tu, wafikiri nini?
Pesa peke yake?
Pesa tu, mambo mengine yanafuata.
Bwana.
Vijana Power.
Hey bro, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mkombozi.
Okay. Leo nilikuwa nina mada fulani hivi. Hivi ingekuwa kama sisi wanawake ni samaki, nyie mnahisi kwamba mngetuvua kwa kutumia nini au chambo ingekuwa ni nini?
Chambo ingekuwa ni ndoano tu.
Sasa ndoano wenyewe ndo nini? Pesa au ni kitu kingine kabisa? Yaani cha kutufanya sisi sasa tuelekee kwa mwanaume huyu hapa tap.
Hiyo ni fedha, hiyo ni fedha.
Vijana Power.
Hisi chambo ingekuwa ni nini?
Ya mchambo ningekuwa ni maneno mazuri. Wanaume kama sisi rijali tungekuwa tunazungumza maneno mazuri ambayo angeweza kumshawishi mwanamke yoyote popote alipo, atoke ashawishike na sisi.
Naona wewe una maoni tofauti. Hivi unafikiri ni kwa nini inakuwa maneno mazuri lakini sio pesa? Maana asilimia kubwa wanaume wanasema kwamba wanawake wanashawishiwa na pesa.
Pesa ni nyongeza. Pesa ikikosekana kuna jambo lolote mambo yanakuwa hayaendi sawa. Kwa hiyo kwenye mapenzi ikikosekana pesa lazima kuna vitu vitamisi. Lakini kitu cha kwanza ni maneno mazuri. Pili ni pesa. Pesa ikikosekana sehemu yoyote, hata sio kwenye mapenzi, hata kwenye kilimo, kwenye nini, ikikosekana pesa lazima mazao yatasinyaa. Kwa hiyo mwanamke anahitaji pesa wakati mwingine, lakini maneno mazuri ndio anaweza kumshawishi mwanamke yoyote.
Kwa hiyo unataka kuniambia asilimia kubwa ya mahusiano yanayodumu ni kwa ajili ya maneno mazuri?
Ya, ni maneno mazuri na machombeza. Yaani ukizungumzia machombeza nazungumzia ni mahaba. Watu wa pwani asilimia 80 ndio wanafahamu kuliko watu wa bara. Watu wa pwani sisi ndio tunafahamu maneno mazuri na mahaba. Kwa hiyo mahaba ndio yanasababisha kutia chumvi kwenye mapenzi. Ila pesa ikikosekana bro au sister, ikikosekana pesa lazima uferi. Pesa ndio kila kitu. Lakini unavyozungumzia malove, mapenzi lazima uzungumzie pesa.
Ngoja tuje kwa huyu mwingine anaozungumzia nini kuhusu hili? Eti unaafiki yale aliongea kaka?
Ayo.
Kwamba maneno mazuri ndio yanayofanya mahusiano mengi yakae constant, afu isitoshe ndo maneno mazuri ndio yanayofanya pia wanawake wengi wakae kwenye mahusiano.
Ni kweli nakubali kwamba maneno mazuri ndio yanafanya mwanamke aweze kukaa sawa sawa. Lakini mwisho wa yote fedha ndio kila kitu. Bila fedha hamna chochote kitachofanyika wala kitakachowezekana.
Kwa tuseme kwenye mahusiano yako ambao jinsi ulivyomkamata sasa huyo mtu wako, ulianzia kwa pesa au ulianzia kwa maneno mazuri?
Yalianza maneno mazuri kwanza, afu kisha baadaye vinafuata vitendo vya fedha. Maana fedha ndio kila kitu. Lazima umpendezeshe mtu ili aweze kupendeza, ili kumbadilisha akae kwenye muonekano unaotakiwa ambao unaupenda wewe aweze kuwepo mtu huyo.
Kwa hiyo tuseme kiujumla chambo ni pesa kwanza au chambo? Yaani kwa sababu sisi wanawake huwa tuna process fulani. Kila mtu anaamini kwenye process yake. Umesikia? Na isitoshe kwa mwanamke mwingine kumwamini mwanaume unaweza ukakuta kwamba anaamini kwa kila anachompatia, haamini kwa maneno. Na isitoshe kuna wengine wanaamini kwa maneno na hawaamini kwa pesa sana. Sasa wewe kwako wewe unaichukuliaje?
Mimi naweza kusema kwamba huyu anaanza kwanza maneno mazuri, afu kisha baadaye ndio fedha zinafuata.
Hapo ndo unajua kabisa ndo umeshamkamata kabisa.
Hapo baada ya kuanza maneno mazuri, baadaye ndio unaanza kumshawishi kwa pesa ili ndio uweze kumkamata akae sawa sawa. Kwa sababu ukiwa huna tena pesa, hata ukileta maneno mazuri bado atakukimbia, sababu atahitaji vitu vya hapa na pale na gharama nyingine ile, afu ukishindwa kumhudumia, ina maana anajua kabisa moja kwa moja hapa sina lolote nitakalolipata zaidi ya kupenda, zaidi ya kunani, ya kuambulia mateso tu na nani na tabu nyingine.
Sasa wanaume nyie mnasema kwamba pesa, eh? Mimi mnanichanganya. Kwa nini wanaume wengine huwa wanasema kwamba eti wanawake wanapenda pesa? Hebu tuambie.
Ukizungumzia wanawake wanapenda pesa, ni kila binadamu anapenda pesa. Ila tu kuna wakati mwingine wanawake wanazidisha kupenda pesa kwa sababu za msingi. Namba moja, wanawake ni watu ambao wanatakiwa wawe smart muda wote kuliko sisi wanaume, kwa sababu mtoto wa kike akiwa mchafu hakuna mwanaume ambaye atamtamani, lakini mwanaume hata awe mzoa taka, wanawake watamfuata hivyo hivyo, kwa sababu mwanaume haijalishi yuko vipi, akiwa tu kwenye muonekano wake, yani kwenye ubora wake anakuwa fresh. Lakini mwanamke akiwa used, kuna bro, sister, hakuna mtu ambaye atamhitaji mwanamke huyo.
Sasa akiwa used kivipi? Hebu tueleweshe.
Used ni mtu ambaye amechakaa. Kitu used ni kitu ambacho kimetumika, kimechafuka, yani kimechakaa kile. Hakuna mwanaume ambaye atamfuata yule mwanamke. Lakini kikiwa smart muda wote, aisee utagombea kama asali. Kama asali.
Okay, ningependa pia kujua sasa wewe utamjuaje huyu mwanamke yuko kama used amechakaa nini na huyu mwingine yuko very smart? Kwa sababu kila mtu ana muonekano wake. Unajua kila mwanaume ana staili yake ya mwanamke anayemtaka yeye. Wewe unafikiri kuonyesha kwamba huyu mwanamke mbona anaonekana used sana nini?
Sisi tunapozungumzia muonekano, tunazungumzia muonekano wa nje kwanza. Huwezi kuangalia mtu muonekano wa ndani wakati nje hujamuona vizuri. Unapomwangalia nje ukamwona yuko smart, kaoga, kapendeza, kabana nywele, kaseti, kasuka vizuri, kavaa nguo safi inaonekana, lazima mwanaume yote atashawishika. Lakini ukimwona mtu yuko ovyo, kama amevaa t-shirt ya jeans basi hajaipasi, kavaa sketi hajaipasi, anajua huyu ni mtu wa ovyo. Kwa hiyo mimi siwezi kumfuata mwanamke wa ovyo, lazima nimtafute mwanamke smart niwe naye. Kama mwanaume ambaye ninajielewa, Handsome boy HB kama mimi HB wa Makonde, lazima nitakuwa na hamasa hamasa fulani au vitu vitu fulani vidodoso hivi vya kumfuata yule mtoto wa kike. Nimpe maneno mazuri niliyokuambia mwanzo. Lazima nimpe maneno matamu ya mahaba, mahaba chombeza, maneno mazuri. Lazima nimfuate, nimgee, baadaye yani baada ya muda atanielewa.
Vijana Power.
Poa mzima.
Mzima, samahani leo kwa kukuingilia. Leo tulikuwa tuna swali fulani hivi. Sisi wanawake namaanisha. Kwa mfano sisi wanawake tungekuwa samaki, je, wanaume wangetumia chambo gani kutuvua sisi?
Wangetumia chambo gani?
Watatumia pesa au maneno mazuri au watatumia nini yani?
Yaani asilimia nyingi sasa hivi wanatumia pesa.
Sasa kwako wewe au kwa asilimia kubwa ya wanawake watavuliwa kwa kutumia nani, chambo gani?
Asilimia kubwa wanawake pesa.
Naona amini hilo swali.
Naamini kwa sababu ndo wanavyo, yani ni wanavyojirahisisha wanawake hivyo. Yaani wameweka pesa mbele.
Ulishawahi kukutana labda na wanaume unakuja kukuta ukimwambia bwana yeye anahitaji kiasi fulani, afu labda akakwambia kwamba akakuchukulia kama unapenda sana pesa. Hiyo kitu wewe unafikiri amekosea? Tena kulaumu unapenda pesa kisa umeomba pesa, na siku hizi inavyosemekana kwamba wanawake wengi wanapenda pesa.
Inatokea.
Ya, inatokea hivyo. Lakini swali langu ni kwamba mfano ukimwomba mtu wako hela, na siku hizi inavyosemekana kwa wanaume baadhi, sijajua ni wengi au vipi, wanasema kwamba wanawake wa siku hizi wanapenda pesa. Je, lina uhalisia?
Lina?
Uhalisia kwamba wanawake tunapenda pesa?
Sio kweli.
Wewe unafikiri ni kwa nini kinawapelekea wanaume waseme kwamba sisi tunapenda pesa?
Shit. Leo yeye una maswali mpaka anakosa confidence.
Vijana Power.
Hey dada, mama.
Poa mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Zuhura.
Okay Zuhura, leo nina swali moja. Kwa mfano sisi wanawake tungekuwa samaki, yani wanaume wangetumia chambo gani kutunasa sisi?
Nyavu.
Sasa sisi binadamu sasa wangetumia nini ili watupate?
Watatumia maneno.
Maneno na kingine?
Vishawishi.
Unafikiri kwamba maneno au hivyo vishawishi vinaweza kumfanya mwanamke akampenda huyo mwanaume?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwenye mahusiano yenu kuanzia mwanzo mpaka mwisho atakuwa anakushawishi tu.
Inategemea na maneno yake yapo vipi ya na makubaliano yenu.
Kwa watu wengi huwa wanasema kwamba nani hii mahusiano mengi huwa yanaendeshwa na pesa. Ni kweli?
Ya, inategemea moyo wa mtu.
Moyo wa mtu kivipi yani?
Kumpenda mtu. Kuna mwingine anapenda mtu angalii pesa. Kuna mwingine anaangalia pesa.
Wewe unafikiri kwamba wale wengine wote wamekosea? Maana kuna wanaume wengine nimekutana nao wanasema kwamba pesa ndio inaweza ikatumika kumshawishi mwanamke akae kwenye mahusiano. Wewe unafikiri pesa haina uhusiano wowote kwenye mahusiano?
Ina uhusiano kwa sababu moja, inategemea. Kwa sababu mazingira huwa yanaendeshwa na pesa.
Yaani mazingira mazima ya mahusiano na nini yanategemea na pesa?
Inategemea na pesa, yani kwa hususan kwa sasa hivi. Huwezi tu kumchukua mwanamke kiharaka haraka pasipokuwa na makubaliano.
Okay, hapo nimekuelewa. Kwa mfano wewe hapo, ina maana kwamba kwenye mahusiano yote hutohitaji mwanaume wako akuhudumie kwa chochote, labda kwa mfano ped, labda vitu vingine nini, ukipata shida asikuhudumie kwa chochote, mradi tu yale maneno mazuri kutoka kwake ndipo unaweza kuyakubaliana nayo.
Ndio maana nikakwambia inategemea mazingira na pesa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba inategemea na uchumi wa mwanaume ulivyo, si ndio?
Vipi? Kwa namna moja au nyingine, maana unaweza ukampenda mtu na alafu ukamdai kitu fulani ambacho yeye hana, na ukiangalia ushampenda.
Hey, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona jamani, huyu ndo mdada ambaye ameenda straight forward kwenye mada yetu na hajatanguliza pesa kwamba ina umuhimu sana kwake. Mlikuwa na mimi na mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Ciao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.